Min fadaili at-tasbih, miongoni mwa fadhila ambazo hupatikana katika kumsabihi Allah tabarak wa taala, kusema subhanallah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, muttafaqun alayhi. Nasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah, kalimatani khafifatani, maneno mawili yaliyokuwa mepesi. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani, mepesi mawili, ala lisani, katika ulimi kuyatamka kwake, thaqilatani, mazito mawili, yani hayo maneno thaqilatani, mazito yaliyokuwa mawili, fil mizani, yatakuwa mazito kwenye mizani ya mja siku ya Kiyama. Habibatani ila rahmani, ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, ni wewe kusema subhanallahi wa bihamdihi, kadhalika kusema subhanallahi alazim. Maneno haya mawili Allah anayapenda, yanakujazia mizani, kadhalika ni mepesi kuyatamka, hayana uzito. Hapa kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida zake ambazo huzitaja ahlul ilm, kwanza kuthibitisha aqida ya ahlus sunna, kwamba aqida ya ahlus sunna wal jamaa wanathibitisha kwamba mizani siku ya Kiyama ipo mizani, tofauti na baadhi ya mapote mapotovu kama vile Mu'tazila na wengineo wal Jahmiya. Ahlus sunna wanathibitisha mizani ipo, na mizani ina kifa mbili, kifa ya upande wa kulia, kifa ya upande wa kushoto, kama vile mizani zetu za kawaida. Kuna sehemu ya kuwekea mawe, kuna sehemu ya kukupimia kile unachokipima. Hii ndiyo kifa, kifa na kifa. Hatujui mizani hiyo ni ya shaba, ni ya dhahabu, ni ya udongo, Allahu a'lam, lakini ipo, tunaamini hivyo, ndio akida yetu. Imeundwa nini mizani hiyo hatujui, kama vile ambavyo ile kalamu iliyoandika maandishi kwenye Lauhul Mahfudhi hatujui wino gani, rangi gani, ni kalamu ya plastiki, Allahu a'lam, hatujui, ila ipo kalamu imeandika hivyo. Hii ndio akida ya Sunna. Na mambo ya ghaibu kama haya tunakubali na kuyaamini kiupofu upofu, na ndio maana kuamini ghaibu. Hapo tumesema hadithi malaika anatandaza chini mbawa zake. Kwani nyinyi sio matulabu ilmu? Hamtafuti ilmu hapa? Je, ulihisi kwamba umekanyaga bawa la malaika? Kwa hiyo halipo, hakuna malaika hao kwa kuwa hujakanyaga. Lipo halipo? Bawa lipo halipo? Umeliona? Sasa kwa nini umeamini? Katika sifa zetu yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, ndio hivyo. Tayeb. Kwa hiyo tunaamini hiyo mizani na kwamba kitakachopimwa ni vitabu vya watu, mafaili yao yatapimwa kama zilivyokuja hadithi. Pia zinakuja hadithi kwamba watapimwa watu wenyewe, wataingizwa humo, tunaamini pia hayo. Kadhalika matendo yataumbiwa umbile, yataingizwa humo. Na zote hizi ni hadithi ziko ambazo zimemaanisha mtu kama mtu atatumbukizwa kwenye mizani, na kwenye Qur'ani imekuja fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowapa uzani mkubwa, hatutoangalia uzito wao hao makufara. Abdullah ibn Mas'ud alipoambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apande juu ya mti fulani amkatie kitu, kumbuki ni mti wake ukaya. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mwembamba na viguu vyake vyembamba, radhiallahu anhu. Ukaja upepo ukamuonyesha miguu yake, masahaba wakacheka, angalia wanacheka. Mtume akawatazama akawauliza, aw min diqqati saqaihi, mnamcheka kwa uwembamba wa ugoko wake? Wallahi, ugoko huo mwembamba unaoona wa Abdullah ibn Mas'ud kwenye mizani siku ya Kiyama utakuwa mzito kuliko ule mlima wa Uhud. Hiyo ni dalili kwamba watapimwa watu. Haya yote tunayaamini na haya yote amekuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mizani ipo, anapimiwa matendo ya waja. Mtu unaweza kusema matendo ni kitu maanawi, kitu ambacho hakishiki, ni kitu maanawi, sio kitu hisi. Tunawaambia naam, ni kitu maanawi, lakini Allah akakiumbia umbile, kitumbukizwa kwenye mizani. Tayeb, ahabbu al-kalami ila Allah, maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bi ahabbi al-kalami ila Allah inna ahabba al-kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdihi, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbiruka, unaonaje nikakupasha habari? Anamwambia Abu Dharr, hivi unaonaje nikikupasha habari, yani nikikujuza, bi ahabbi kalami ila Allah, juu ya maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah, wataka? Inna ahabba alkalami ila Allah, hakika miongoni mwa maneno yenye kupendeza mno kwa Allah ni wewe kusema subhanallahi wa bihamdihi, utakatifu ni wa Allah na kila sifa njema ni zake yeye. Unakuwa umemtakasa Mola wako, wakati huo huo umemsifia kwamba yeye ndiye anayestahiki sifa zote zilizokuwa njema, jamiul mahamid anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Jamiul mahamid wathana milkan lillah. Umemtakasa na nini? Umemtakasa na kila sifa yenye aibu. Kusema Allah na mtoto ni aibu au ni kitu kizuri? Ni aibu kwa Allah au ni kitu kizuri kwake? Aibu kwa mwanadamu. Mwanadamu ana mtoto ni kitu kizuri au ni aibu kwake? Mwanadamu hana mtoto ni kizuri au ni aibu? Aibu kwake, sifa yenye aibu, ngumba. Sasa ukimtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah imeshamil kila kile ambacho ndani yake kina mapungufu kwa Allah na kina dosari na kina aibu, umekitakasa hicho kwa Allah kwamba hakipo. Unazzihuhu tanziha, ninamtakasa hali ya utakaso, namtakasa na kila sifa pungufu. Wale waliosema kwamba malaika ni mabinti wa Allah, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu arrahmani inatha, huku ni kumtia mapungufu na aibu Allah. Wakawajalia wale malaika ambao ni waja wa Allah kwamba eti ni wanawake, na wakasema Makureishi Allah mabinti zake ni malaika. Allah anasema ashahidu khalqahum, walishuhudia umbile lao walipokuwa wakiumba, walikuwepo mpaka labda wakaona wana matiti wana kadha. Ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum, ule ushuhuda wao na maneno yao yameandikwa na watakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ukisema subhanallah, umemtakasa Allah na hilo. Wale waliosema kwamba Allah, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله على الجنة. Wamekufuru waliosema kwamba Isa ibn Maryam ni mwana wa Allah. Kwa hiyo kusema subhanallah maana namtakasa Allah juu ya uvumishi huu, kuegemezeshewa yeye kwamba ana mwana anaitwa Isa. Subhanallah, utakatifu ni wake yeye aliyesifika na sifa hii yenye upungufu na aibu. Yeye hahitaji mtoto. Anayehitaji mtoto ni yule ambaye anahitaji huyu mtoto aje kumsaidia. Kwani wangapi ambao kwamba husomeshwa kwa bidii na wazazi wao, baba akauza shamba, akauza nyumba, akabaki hana chochote. Lengo lake nini? Kwamba huyu mwanangu akimaliza katika wakati mimi nimekaa ninakula sasa matunda ya mwanangu. Ndio hivyo. Allah ana mtoto kwa miti. Yeye ni as-Samad, yeye lam yalid, yeye lam yulad, yeye lam yakul lahu kufuwan ahad.
Yeye ni ghaniyun, mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwa yeyote. Si ibada zako kama zinamuongezea Allah kitu, wala si madhambi yako kama yanampunguzia Allah kitu. Ghani anil alamin.